East Media, mambo vipi? Hope upo vizuri kabisa na unaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho unakifanya. Endelea kuguswa na mkono wa Mwenyezi Mungu kwa chochote unachokifanya. Sasa kabla sijaendelea, nataka nikukumbushe unaweza ukatufollow kupitia akaunti yetu ya Instagram ya politics_east_, kwa sababu ndo akaunti ambayo tunapatikana kwa sasa baada ya akaunti zetu za mwanzo kuchukuliwa, lakini pia tupo Telegram na hapa YouTube tumejaa muda wote.
Kwa muda huu nimejongea hapa kuwapa za motomoto sana kwenye kile ambacho kinaendelea kwake Diva the Bawse pamoja na jamaa ambaye yeye ametutangazia ni mumewe. Hehe, hatari na nusu. Tunafahamu siku kadhaa zilizopita ametengeneza headline sana kwenye mitandao ya kijamii ghafla binivu alivyokuja na story kwamba amefunga ndoa ya siri sana kwenye usiku wa Valentine. Alisema hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram na watu wengi sana wakajitokeza kumpa pongezi za hapa na pale Misezi Abdul, mumewe anaitwa Abdul. Lakini pia ikabidi sisi tuingie kazini kushuhudia, je, yaliyomo yamo ayasemayo ya kweli ama janja janja na nini na nini. Kama mnavyojua sisi huwa hatutaki. Abdul Razak Salum ni kweli ameoana naye ama la? Sasa baada ya uchunguzi wetu tumezipata za motomoto sana kwamba Abdul Razak na Diva the Bawse hakuna cha ndoa wala nini, ni kiki wanazifanya na wanayo malengo yao binafsi kwenye haya ambayo wanayafanya. Na kubwa zaidi katika yote, jamaa ambaye mnamuona kama ustazi, ustadhi mwenyewe mwenye hadhi yake ni mtu mchafu sana huko nyuma ya pazia, na anajifunika kwenye kivuli cha huo ushehe, ustazi na vitu kama hizo. So kuna mengi ambayo yametufikia kwenye DM zetu na ni mazito haswa. Unaambiwa jamaa ni bonge moja la rapist, ni mtu ambaye anawaingilia watu kinguvu, ni kinguvu hatari. Sasa anatafuta femi kupitia haya ili aendelee kuwafanyia watu vitendo kirahisi rahisi tu, kwa sababu unajua unapokuwa na femi unaaminika na watu wengi. Tumepata kesi tofauti tofauti kutoka kwa wadada tofauti tofauti ambao baada ya kuona kile ambacho kinaendelea kwa Diva the Bawse na huyu jamaa wakaanza kufunguka sasa kwa uwazi ni nini hasa ambacho amewafanyia jamaa wakati wamekwenda kwake kutaka misaada ya kisomo. Ni mtu ambaye anawasomea watu visomo kwa mujibu ambavyo yeye anadai, lakini ukweli ni kwamba yeye hana maarifa hayo. Maarifa haya alikuwa nayo baba yake mzazi, lakini alifariki miaka kadhaa iliyopita. Sasa jamaa anatumia legacy ambayo ya baba yake aliyoiacha baba yake kutapelia watu, akijifanya kwamba amerithi kipaji kutoka kwa baba, lakini ni reality, hamna chochote kile ambacho anaweza zaidi ya kutapeli tapeli watu. Sasa kwa kesi za wanawake wengi ambao wanafika kwake, ukifika pale atakwambia anakufukizia madawa ili uweze sasa kukutoa mikosi, kukutoa yale mambo ambayo yanakusumbua. Sasa akikufukizia tu hizo vitu vyake, moja kwa moja unapoteza fahamu, unapoteza kumbukumbu, na unapokuja kushituka unajikuta tayari umeingiliwa sehemu zote, nyuma na mbele. Sasa hiki kitu kimewatokea wadada kama wanne watano ambao wameshafika huko DM wakilalamika kwenye situation kama hii, lakini pia tumejaribu kuwashauri wafike sehemu stahiki ili waweze kupata haki zao, lakini wanauoga kwa sababu wengi wametoka kwenye familia ambazo zina dini na hawaamini kwenye mambo ya dawa, mambo ya visomo kama hivyo. So wengi wakisikia mtu kaenda kufanyiwa kisomo, moja kwa moja wanahusisha na vitu vya kishirikina. So wengi wanapofanyiwa hivyo vitu wana prefer kukaa kimya ili kutokuzifedhesha familia zao, lakini wanawake wengi sana wanapitia magumu, na tumeamua kuja na stori hii kumwanika huyu jamaa ili kuwaokoa wanawake wengi sana ambao wamekuwa wakienda kwake kwa ajili ya kupata misaada, alafu in the end wanaishia kufanyiwa vitu vya kikatili. Na kubwa zaidi la huyu jamaa, anapomaliza kukufanyia yale ambayo amekufanyia, Ukimuuliza wala kumwambia chochote kile, anageuka mbogo na kukukuruka wewe ambaye umeenda kwake futi mia, akikwambia hakuna ambaye atakuamini na nini na nini, utajidhalilisha. So wengi wanaogopa kutokana na vitisho ambavyo anawapa, na mwisho wa siku anaamua kumwacha tu. Lakini pia taarifa ambazo zimetufikia sisi kuhusiana na huyu jamaa ni kwamba ni jamaa fulani hivi ambaye anapenda maisha ya jinsia moja, yani ni mtu ambaye anapenda wanaume zaidi, kudeti na wanaume zaidi kuliko wanawake. So tunaweza kusema ni bio, yani ni mtu ambaye anapenda bisexual, yani ni mtu ambaye anapenda watu wote wa jinsia zote, lakini pia ana prefer zaidi mashoga, yani wale ambao wanajihusisha na vitendo vya jinsia moja. So yeso mtu wa pigo za wanawake, na obvious kwa Diva tusitegemee kuna lolote lile ambalo litakwenda kuhappen. So Diva amejaribu kutumia nguvu kubwa kuwaaminisha watu kwamba yeye na jamaa wako vizuri na muda si mrefu tutegemee kuona harusi yao. Na actually wamesema ni tarehe 25, tupo kwenye countdown, leo ni tarehe 21, so tuna siku kama 4 tu ili kafike jambo lao. Lakini pia jana walisema watakuwa na event pale Hyatt Regency, tumeona kimya tu. So obvious tunaendelea kuprove kwamba ni kiki tu na hakuna chochote kile cha ukweli kwenye yote ambayo yanaendelea kwa hivi sasa, na wakiendelea kuwaaminisha watu wengi kwamba wako sawa. So vitu ni vingi sana ambavyo vipo kwenye mitandao ya kijamii na watu wanaendelea kuzileta story nyingi sana zikimhusisha jamaa huyu Abdulrazaki Salum ambaye ni mtu wa visomo ama mganga wa visomo. Lakini pia si kweli kwamba ni mganga wa visomo, bali ni mtu ambaye anatumia legacy ya majina ambalo limeachwa na baba yake kufanyia utapeli, na ameshawafanyia watu wengi sana. Just imagine walokuja kutueleza kuhusiana na hivi vitu ni wanazidi watano. Sasa imagine hawa ambao hawajajitokeza kufunguka kuhusiana na hili ni wangapi huko mitaani. So tunatoa rai kwa yeyote yule ambaye amefanyiwa kitendo cha ukatili, unaweza kujiokoa kwa huyu jamaa, kwa sababu mtu yeyote pale anapokuingilia kinyume na matakwa yako, obvious wanapokwenda madaktari wakifanya vipimo itabainika na ukweli wa mambo utawekwa wazi. Ni better be safe kuliko kuficha maradhi halafu mauti yakumbue. Mnaweza mkajiokoa, ukajiokoa wewe, ukaokoa na wengine. So chukua hatua kwa hivi sasa, fanya kilicho bora kuwaokoa wanawake wengi wengine ambao wanamuona kama mtu fulani hivi ambaye wanaweza wakakimbilia wakapata masuluhisho ya matatizo yao. Kiufupi, huyu ndiye Abdulrazaki Salum, mume bandia wa kwake Diva the Bawse, ambaye amegoma kabisa kuyakubali maisha yake halisi na kila mara ameprefer kupretend. Yapi atatokea? Kiufupi kwa sasa hatujui, lakini kikubwa ambacho tunajua, tukijua yoyote mapya yametokea, tutakachokifanya sisi ni kurejea hapa ili tuje kukujuza pia wewe ambaye unatakiwa kujua. Muhimu sasa, ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, tafadhali subscribe, like, comment, lakini pia usisahau kushare kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho mie kwa upande wangu nitakwambia umefanya vizuri sana tu. Kwa machache nikikuwa.